Maeneo mengi duniani yataona kupatwa kabisa kwa mwezi, tena kwa kipindi cha muda mrefu zaidi kuwahi kushuhudiwa katika karne hii. Mwezi huu umepewa jina mwezi wa damu, unatarajiwa kuonekana barani Ulaya, maeneo mengi ya Asia, Afrika, eneo la kusini mwa Marekani na Amerika ya Kusini. Nchini India, licha ya msimu huu wa mvua, watazamaji wa nyota angani wanasubiri kwa hamu kubwa kupatwa kwa mwezi wa karne hii kwa kipindi cha muda mrefu zaidi. Hata hivyo, mvua na mawingu huenda yakaathiri mandhari. Mwezi wa damu utajitokeza wakati mwezi unapoelekea katika kivuli cha dunia. Kupatwa kabisa kwa mwezi utadumu kwa kipindi cha muda mrefu zaidi, yaani saa nzima na dakika 47 na sekunde 53, wakati wa saa 1:30 hadi saa 3 na dakika 13 kwa saa za GMT. Wanajimu wa India na makasisi wanasema kupatwa kwa mwezi kwa aina hii kutaleta athari kubwa kwa maisha ya watu duniani na kuwashauri watu wasitoke nje na kuepuka kupata miale kutoka angani.
If you observe a lunar eclipse and
Ikiwa utaangalia kupatwa kwa mwezi na jinsi mwanga unavyobadilika na mambo kama haya, yanakuambia kuwa kuna kitu kinachobadilika katika hali ya dunia ambacho hatukijui. Hivyo kuna umuhimu mkubwa sana.
Mwezi huu hubadilika rangi na kuwa mwekundu, yaani huwa rangi ya damu wakati ukipatwa, badala ya kuakiza. Hii ni kwa sababu ya mwanga wa jua duniani, hivyo hali hubadilika pembezoni mwa sayari yetu na kuangukia mwezini. Wakati mwezi huu ukipatwa, satelaiti ya ardhini zitaonyesha picha nzuri, mwezi ukiwa mwekundu au kama vile rangi ya kahawia iliyokoza hivi. Mnajimu wa Ufaransa anasema kuna tofauti zilizo wazi kabisa katika kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua.
Une éclipse de soleil, c'est très saisissant, mais ça dure très vite.
Jua linapopatwa inavutia, lakini haichukui muda mrefu, hufanyika haraka kama dakika chache tu, wakati mwezi huvutia vizuri zaidi na huchukua muda mrefu.
Ça dure très peu de temps, c'est très rapide, c'est quelques minutes en tout cas. Puis une éclipse totale de lune, c'est très beau, la durée. Vous avez le temps d'admirer cette phase de cette coloration rouge, et même aussi les phases d'entrée dans l'ombre ou de sortie de l'ombre, c'est-à-dire ces phases où la Lune, petit à petit, donc, recouvre ou perd sa lumière.
Utaupenda ile rangi yake nyekundu na vile linavyoingia katika kivuli cha dunia. Ni kitu cha kuvutia sana, na haya kwa vile safari hii utapatwa kwa saa kadhaa na nusu ya dunia itashuhudia.
Ikiwa wewe una imani ya kidini au kisayansi, utafurahi tu tukio hili la aina yake. Suluma Kasim, BBC.